Ikiwa ni asubuhi ya Agosti 31, 2022, ni kukaribishe tena mpendwa msikilizaji ambaye umekuwa ukishiriki pamoja nami kila siku za asubuhi katika masomo haya. Mungu akubariki. Ninaitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi hata katika wakati huu, jina lako liweze kuhimidiwa. Tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Na somo la leo linasema endeleza mtiririko wa wema kwenye mduara, na fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Yohana 4 ule mstari wa 35, nalo linasema: Hamsemi ninyi, bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe, tayari kwa mavuno. Mwandishi anaanza kwa kusema, uwezo wa mwanadamu haukuanzisha kazi ya Mungu, wala uwezo wa mwanadamu hauwezi kuiharibu. Kwa wale wanaoiendeleza kazi yake katikati ya shida na upinzani, Mungu atawapatia uongozi na ulinzi madhubuti wa malaika zake watakatifu. Kazi yake duniani haitakoma. Ujenzi wa hekalu lake la kiroho utaendelezwa mpaka pale nitakapokuwa limekamilika na jiwe la msingi litaletwa kwa vigelegele. Neema, neema ilikalie. Wakristo wanapaswa kuwa faida kwa wengine. Hivyo ndivyo wao wenyewe wanavyofaidishwa. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Mithali 11 mstari wa 25. Hii ndiyo sheria ya utawala wa Mungu, sheria ambayo Mungu amepanga kuwa vijito vya wema viendelezwe kama maji ya kina kikuu katika mazunguko endelevu, viendelee kurudi katika chanzo chao. Katika utimilifu wa sheria hii kuna nguvu ya utume wa Kristo. Nimeagizwa kwamba popote pale kwa kujitolea na kwa juhudi za dharura, vifaa kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza kazi hii vimetolewa, na Bwana ameifanikisha kazi hiyo. Wale wa mahali hapo watoe mali zao kuwasaidia watumishi wake ambao wamekuwa wakitumwa kwenye maeneo mapya. Mahali popote ambapo kazi imeanzishwa kwa msingi mzuri, waumini wanapaswa kuhisi kwamba wanao wajibu wa kuwasaidia wale walio na uhitaji kwa kuhamisha, hata kwa kujikana nafsi, sehemu au mali zote ambazo katika miaka ya awali ziliwekezwa kwa ajili ya kazi hiyo katika eneo lao. Hivyo ndivyo Bwana alivyopanga kuwa kazi yake ikue. Hii ni sheria ya urejeshaji kwa njia sahihi. Testimonies for the Church, gombo la 7 na ule ukurasa wa 170. Mungu akubariki. Amina.